Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Utakuwa nami kwa dakika 30 za matangazo haya tukikuletea habari mbalimbali zilizojiri ulimwenguni. Lakini hizi ni miongoni mwa habari tulizonazo hivi leo. Wafanyakazi raia wa Marekani ambao hujitolea maarufu kama Peace Corps wanatarajia kuanza tena programu zao Tanzania. Majimbo matano ya Ethiopia yapiga kura katika uchaguzi uliocheleweshwa mwezi Juni. WHO yasema ni nchi 14 pekee kati ya 54 zilizofikia lengo la chanjo ya COVID-19 mwishoni mwa mwezi Septemba. Tunaanza na taarifa ya mwandishi wetu Idi Uwesu kutoka Tanzania akieleza kwamba nchini Tanzania baada ya kusitisha shughuli zao kwa muda, wafanyakazi wa kujitolea raia wa Marekani ambao maarufu kama Peace Corps wanatarajia kuanza tena programu zao nchini humo baada ya makubaliano mapya na serikali ya Tanzania. Hebu tuitazame taarifa yake.
Tanzania. Uzinduzi wa shughuli za Peace Corps hapa Tanzania mbele ya waziri wa mambo ya nje wa Tanzania na balozi wa Marekani hapa nchini. Hii ni baada ya kusitisha shughuli za Peace Corps kwa takriban miaka miwili. Waziri Mulamula anasema ushirika na raia wa Marekani wanaofanya kazi kwa kujitolea una mchango mkubwa katika sekta za elimu, kilimo na afya, kwani tangu mwaka 1961 wamechangia pakubwa kutoa ujuzi na utaalam kwa Watanzania waliofanya nao kazi na kuwahudumia.
Tunajua miaka ile 60 tulikuwa hakuna kitu. Mwalimu alivyochukua nchi, yani wale ambao walikuwa ni wa asili, amini ni wa mahandisi, ma professionals, ilikuwa chini ya 2%. Kwa hiyo sasa wenyewe tisi wakaongeza nguvu katika mashule, katika afya, katika uhandisi. Uliona tofauti na wameendelea kuwaleta, na sio watu wanaokuja kukaa mjini kwenye maofisi.
Hata hivyo, Balozi Mulamula amefafanua juu ya kwa nini raia hawa wa Marekani ambao walikuwa wakija hapa na kujitolea walisitisha kufanya shughuli zao hapa Tanzania.
Masharti yalikuwa magumu. Kwa mfano kuja kupata residence permit unaambiwa ulipe 5,000 au 50,000. Kwa hiyo ikawa kama kuweka mazingira ambayo yalikuwa sio rafiki, lakini sio kama tulikuwa hatuwataki, ila ni kwamba mazingira pengine hayakuwa rafiki. Lakini sasa hivi tunahakikishia mazingira ni rafiki, na kama waziri wa mambo ya nje mimi ni katika kudumisha uhusiano. Mahusiano ni muhimu katika diplomasia, zaidi ni mahusiano.
Mahusiano mazuri ya kidiplomasia kati ya Tanzania na Marekani yalianzisha programu za Peace Corps nchini Tanzania. Kwa mujibu wa balozi wa Marekani Donald Wright, ushirikiano huo umesaidia pakubwa kuongeza uelewa wa tamaduni na historia za mataifa haya mawili kwa raia wa pande zote mbili.
Thank you, Kelvin. Since 1961, 3,200 return volunteers have been touched by the hospitality and the generosity.
Tangu mwaka 1961 Wamarekani 3,200 wameguswa na ukarimu wa watu wa Tanzania baada ya miaka miwili ya kula chakula, kucheka pamoja na kujifunza juu ya tamaduni za kila mmoja.
After 2 years of sharing meals, sharing laughter, and learning about one another's culture, the volunteers are in reality forever changed, and they carry Tanzania in their hearts wherever they go.
Wafanyakazi wa kujitolea kwa uhalisi imewabadilisha na kuibeba Tanzania katika mioyo yao popote wanapokwenda.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa Peace Corps hapa Tanzania, Stephanie DeGoes, mwaka 2022 makundi ya raia wa Marekani wanaojitolea katika sekta hizo za afya, kilimo na elimu yataanza kuwasili kulingana na mahitaji ya serikali ya Tanzania, huku akieleza kuwa endapo serikali itahitaji watu katika sekta zingine tofauti na hizo tatu, wanaweza kuzungumza kuona namna gani watawezesha hilo.
The date of return is still pending. Globally, there have been some delays, but we do hope to receive volunteers in 2022.
Tarehe ya kuanza kurejea bado haijawa wazi, na hii ni kwa dunia nzima ambapo wafanyakazi wanakwenda, lakini tunaamini tutaanza kuwapokea mwaka 2022 baada ya Januari, lakini tunafanya kazi kwa karibu na serikali kuhakikisha vipaumbele na matakwa yote yanatimizwa, ikiwemo vigezo kwa wanaokuja kufanya kazi, na mara tu tutakapojua tarehe rasmi tutawajulisha.
We don't think it will be as soon as January, but we are closely working with government partners to make sure that we are aligning to government priorities, that where volunteers that come in have the qualifications that have been requested, and we know that as soon as we have a date, we will definitely share it.
Nao baadhi ya Wamarekani waliowahi kufanya kazi hiyo ya kujitolea wana kumbukumbu nyingi nzuri, wengine wakiitumia fursa hiyo kuanzisha mashirika kwa kushirikiana na Watanzania kusaidia zaidi jamii.
I've seen an amazing change happen in that is just fantastic.
Nimeona mabadiliko makubwa kwenye taifa hili.
The
Na hatua za maendeleo kwa kweli ni kielelezo. Najisikia mwenye bahati kuwa sehemu ya ukuaji huu kwa taifa nikiwa kama mfanyakazi wa kujitolea.
Blessed to be a part of that growth
Tanzania na Marekani zinaadhimisha miaka 60 ya ushirikiano wao wa kidiplomasia ambao umewezesha ushirikiano katika nyanja mbalimbali ikiwemo ya mazingira. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.
Shukrani Idi Uwesu kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tuelekee huko Ethiopia ambapo zaidi ya watu milioni 7 katika mikoa mitatu ya Ethiopia wanapiga kura katika uchaguzi uliocheleweshwa kutoka mwezi Juni. Uchaguzi katika mikoa ya Somalia, Southern Nations na Harari uliahirishwa baada ya ripoti za ukiukwaji na ushiriki wa maafisa wa chama tawala katika utaratibu wa uchaguzi. Kama ilivyotabiriwa, chama chenye mafanikio kilishinda kura za mwezi Juni kwa kishindo, wakati ni wagombea wachache tu wa upinzani walipata viti bungeni. Ilikuwa ni jaribio la kwanza la uchaguzi kwa Waziri Mkuu Abiy Ahmed, na hii inamaanisha kwamba anaweza kuongoza serikali kwa kipindi cha miaka 5 mingine ijayo. Bwana Abiy anatakiwa kuunda serikali mpya mwanzoni mwa mwezi Oktoba. Wakati huo huo, wapiga kura kutoka makabila matano ya Ethiopia wanapiga kura za maoni kuunda jimbo la 11. Kama watafanikiwa, itakuwa ni mkoa mpya wa pili ulioundwa tangu Bwana Abiy aingie madarakani mwaka 2018. Hata hivyo, upigaji kura wa leo kama vile ilivyokuwa katika uchaguzi mwezi Juni unafunikwa na vita upande wa kaskazini. Katika habari nyingine ni kwamba shirika la afya duniani WHO limesema ni nchi 14 pekee kati ya 54 barani Afrika zimefikia lengo la dunia la kutoa chanjo kwa zaidi ya 10% ya watu wake dhidi ya janga la korona ifikapo mwishoni mwa mwezi Septemba. Hii kwa kiasi kikubwa ni kwa sababu programu ya COVAX iliyoundwa kwa ajili ya kutoa dozi za chanjo kwa mataifa maskini, hivyo haijaweza kupata chanjo za kutosha. Ushelisheli, Mauritius na Morocco zimefikia kiwango cha juu cha kutoa chanjo zaidi ya 40%. WHO imeeleza hii inatokana na programu zao nzuri za chanjo pamoja na ukubwa wa nchi na idadi ya watu. Nchi nyingine zilizofikia lengo ni Tunisia, Eswatini, Cape Verde, Botswana, Komoro, Zimbabwe, Equatorial Guinea, Afrika Kusini, Mauritania, Lesotho na Rwanda. Hata hivyo, taarifa zinasema ni 4% tu ya Waafrika wamepata dozi kamili ya chanjo ikilinganishwa na 60% katika Umoja wa Ulaya. COVAX imepanga kusambaza karibu dozi milioni 300 katika bara la Afrika, lakini imeweza kupata dozi milioni 72 baada ya mataifa tajiri kununua chanjo zaidi. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mamlaka nchini Nigeria zimefungua tena shule katika jimbo la kaskazini Kaduna nchini Nigeria baada ya kufungwa kwa takriban miezi miwili kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Eneo hilo limeathiriwa na mfululizo wa utekaji nyara, na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF linasema kiasi cha watoto milioni 1 nchini humo wanahofia hawatarejea shule. Hadija Riami anasoma ripoti ya maandishi ya mwandishi wetu Timothy Obiezu kutoka Kaduna.
Naomi Ibrahim aliifungua shule hii mjini Kaduna miaka 7 iliyopita baada ya shambulizi la wanamgambo wa Boko Haram na kuwalazimisha kukimbia makazi yao katika jimbo la Borno nchini Nigeria. Lengo lake ni kuwasaidia watoto walioathiriwa na mzozo kupata fursa ya elimu ya msingi, lakini anasema mawimbi ya ghasia na utekaji nyara yametishia kazi yake na kuwafanya wanafunzi wasiende shule.
Some from Borno, some from
Baadhi kutoka Borno, baadhi kutoka Adamawa, Gombe na sehemu nyingine kama hizo. Tunawaombea Mungu. Ni Maulana ndiye anatuweka sisi salama.
Kaduna ni moja ya majimbo ambayo yamepigwa vibaya sana na utekaji nyara mkubwa katika shule ambao ulianzia kaskazini mwa Nigeria mwishoni mwa mwaka jana. Tangu Disemba, serikali imeripoti zaidi ya wanafunzi 1,000 wametekwa kutoka shule katika eneo hilo. Utekaji nyara kwa kawaida unafanywa na magenge ya kihalifu yanayodai fidia kutoka kwa familia za waathirika. Kusitisha tatizo hili, mamlaka katika jimbo la Kaduna limefunga shule mwezi Julai, lakini zimefunguliwa tena mwezi huu wakisema hali imeboreka. Kiongozi wa kijamii Abu Muhammad anakubaliana na hilo.
It's an upgrade, really.
Kuna maboresho kwa hakika katika misingi ya usalama kutoka serikalini. Kwa nini? Kwa sababu serikali imefanya juhudi za kutaka vyombo vyote vya usalama na wote wamekusanyika hapa Kaduna, wamekwenda msituni kuona mahali walipo majambazi.
They have gone into the forest to see where their stations are.
Lakini Aishatu Musa anasema hofu ipo kwamba majambazi huenda wakawateka watoto kutoka shule na hilo halijaondoka katika vichwa vyao.
Aka zo kuma aka rufe makaranta.
Nina hofu kubwa sana kuhusu kile ambacho kitatokea hivi sasa, ndiyo maana sitaki waende shule wakati huu.
UNICEF inakadiria kwa watoto milioni 1 nchini Nigeria huenda wakakosa masomo kutokana na wasiwasi wa usalama. Shirika hilo linakadiria Nigeria ina idadi kubwa sana ya watoto walio nje ya shule duniani, kiasi cha milioni 13.2, idadi halisi ikawa juu zaidi kuliko hiyo, anasema meneja wa elimu katika UNICEF Rudra Sahu.
In the months of May, June and July, there are regular attacks, particularly in the north central and northwest region.
Katika miezi ya Mei, Juni na Julai kulikuwa na mashambulizi ya mara kwa mara, hasa katika maeneo ya kaskazini kati na kaskazini magharibi.
Okay, and as a precautionary measure, nearly 11,000 schools closed during that time.
Na kama hatua ya tahadhari, shule 11,000 zilifungwa wakati huo.
And if you see, now those schools are closed for a brief duration, and all the schools are open now.
Shule zilifunguliwa tena hivi sasa, lakini kuna dhana katika mawazo ya wazazi kuwa hilo halijakwisha.
But still, the fear as well as the apprehension on the mind of parents is there.
Kwa sasa shule kama ile inayoendeshwa na Naomi Ibrahim itaendelea na masomo licha ya hali ya kutokuwa na uhakika kuhusu usalama wa kufanya hivyo. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, mtazamaji, bado unaendelea kuangalia Duniani Leo, na hivi sasa nampisha Idi Ligongo kutusomea habari nyingine kutoka kwingineko ulimwenguni.
Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amemtetea waziri wake wa zamani wa afya Dr. Zweli Mkhize licha ya kuwepo kwa shutuma za rushwa dhidi yake ambazo amezipinga kuhusika. Rais Ramaphosa amesema waziri huyo wa zamani ametumikia taifa lake vizuri, akigusia mchango wake katika sekta ya afya, hasa alivyoshughulikia janga la COVID-19. Pia amewasihi raia wa Afrika Kusini kuwa wenye kutoa shukrani kwa wale waliotumikia vyema taifa. Uchunguzi wa taasisi maalumu ya uchunguzi ilimkuta na hatia Dr. Mkhize ya kutokuwa mwangalifu katika kashfa inayohusiana na mkataba uliotolewa wa matangazo ya COVID-19 wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 10. Serikali ya Nigeria imepitisha likizo ya wiki 2 kwa kina baba baada ya wake zao kujifungua kwa wafanyakazi wa serikali. Hatua hii imekuwa ni mabadiliko makubwa katika kanuni za utumishi wa umma na imechukua hatua baada ya kufanyika mjadala kwa takribani mwaka mmoja kuhusiana na shauri hilo. Mkuu wa utumishi wa umma wa Nigeria Folasade Yemi Esan amesema kwamba likizo hiyo ya siku 14 ni kwa ajili ya kuwawezesha kina baba kukaa na watoto wao wachanga. Amesema kwamba likizo hiyo itatumika kwa kina baba ambao wake zao wamejifungua na wale ambao walioasili watoto walio chini ya miezi 4. Kabla ya sera hii ni wanawake tu ndio waliokuwa wakipatiwa likizo ya uzazi. Papa Francis ametoa mwito kwa Nigeria kuwahakikishia usalama wa watu wote baada ya mashambulizi hatari kaskazini mwa nchi. Papa aliwaombea wale wote ambao wameuawa na kujeruhiwa kutokana na kukosekana kwa usalama, akigusia mashambulizi ya jimbo la Kaduna la mwishoni mwa wiki ambapo dazeni ya watu waliuawa. Majimbo ya kaskazini mwa Nigeria hayana usalama kwa miaka mingi, ikijumuisha mashambulizi ya makundi ya kihalifu yenye silaha na utekaji kwa kujipatia fedha. Na maafisa wa polisi waliingia katika gereza la mji wa bandari wa Ecuador, Guayaquil, ambapo wafungwa 116 wameuawa katika ghasia ya makundi ya kihalifu ndani ya gereza. Mapigano yalizuka kwa mara ya kwanza Jumanne wakati wafungwa kutoka upande mmoja wa gereza kuingia upande mwingine kupitia tobo lililokuwepo na kushambulia wafuasi wa genge pinzani. Vyombo vya habari vya nchini humo vinaripoti kwamba mauaji hayo yanaweza kuwa yaliamrishwa kutoka nje ya gereza kutokana na kugombania himaya baina ya magenge ya ulanguzi wa dawa za kulevya ya Mexico ambayo yanafanya shughuli zake Ecuador.
Naam, tunapumzika kidogo, tutarejea baada ya ujumbe ufuatao. Bado tuna mengi ya kukuarifu. Unaweza kutufuatilia kupitia tovuti yetu ya www.voaswahili.com kupata habari zaidi na vipindi vingine kama vile Zulia Jekundu, Maisha na Afya na Washington Bureau. Na katika sehemu yetu ya pili hivi leo tutakuwa na taarifa za burudani. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pale pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.
Barabara kabisa. Ni sehemu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kipindi hewani ni Duniani Leo. Baadaye kidogo tutakuwa na taarifa za burudani, lakini hivi sasa tunaanza na taarifa kwamba shirika la Jill Albina ni mshindi wa tuzo ya shirika la UNHCR mwaka 2021 iitwayo Nansen Refugee Award, tuzo maarufu ya kila mwaka inayowapongeza wale wote waliojitokeza kuwasaidia watu waliolazimika kuhama makazi yao au wasio na utaifa kwa kuwasaidia kujenga tena maisha kutokana na mzozo nchini Yemen. Patrick Nduwimana anatuarifu zaidi.
Akichochewa na maisha aliyoyapitia ya kutokuwa na makazi, Amini Jubran na timu yake wanaendelea kuwapa makazi na matumaini raia wa Yemen wanaokimbia makazi yao wakati vita vilipofikia kilele. Amin aliamua kubaki huko Hudaida, eneo lililokumbwa na mapambano makali katika mzozo wa Yemen wa miaka 6, ili kuwasaidia maelfu ya Wayemen wenzake waliokimbia ghasia.
Kinachonifanya nifanye kazi kila asubuhi ni hali ya uwajibikaji kwa wale wasiokuwa na makazi.
Uamuzi wake ulichochewa na maisha aliyoyapitia ya kulazimika kukimbia mapigano. Mara ya kwanza familia yake kufurushwa ilikuwa mwaka 2015, mwanzoni mwa mzozo unaoendelea hadi sasa, ambao umesababisha moja ya mizozo mibaya sana ya kibinadamu duniani na kuwakosesha makazi zaidi ya watu milioni 4 ndani ya nchi. Maisha hayo pamoja na imani yake kwamba wananchi wa Yemen lazima wasaidiane kupitia vita ambavyo vimedumu zaidi ya miaka 6 imepelekea Jubran kuanzisha taasisi ya misaada kwa ajili ya maendeleo ya binadamu, Jil Albenna Association for Humanitarian Development.
Mradi wetu unatumia vifaa vya ndani ya nchi na kutoa fursa za kazi kwa watu wasiokuwa na makazi. Vinafaa kwa ukubwa na ni bora kwa mazingira wakati wa joto.
Shirika hilo lenye makao yake katika mji wa Hudaida kwenye bahari ya Sham, ambao ulishuhudia moja ya mapigano mabaya sana katika mzozo mzima wa Yemen, limekwisha toa makazi ya dharura kwa zaidi ya wakimbizi wa ndani 18,000 wanaoishi katika maeneo yasiyo rasmi ndani na kuzunguka Hudaida na mji mwingine Haja.
Makazi ni mahitaji ya msingi na muhimu kwa watu waliokoseshwa makazi. Ukiwa na makazi mazuri, inalinda heshima ya familia, sio tena watu wasiokuwa na makazi.
Shirika hilo linasimamia karibu maeneo 90 yasiyo rasmi ambayo yanahifadhi kati ya familia 100 na 1000 na kutoa huduma kama vile usafi na kukarabati shule kwa ajili ya watoto wasiokuwa na makazi. Linasimamia pia kituo cha jamii huko Hudaida ambacho kinatoa msaada wa kisheria, ushauri nasaha wa kisaikolojia na mafunzo ya ufundi kwa watu wasio na makazi na jamii za wenyeji.
Kuna karibu watu 40,000 wasio na makazi huko Hudaida. Tuliweza kuwapatia makazi 18,000 kati yao. Maelfu ya familia zinaishi kwenye uwanja mtupu zikipigwa na jua na mvua. Mbaya zaidi ni kwamba kuna familia zinaheshimiwa kwenye makazi yao miaka 4 au 5 bila kupata msaada.
Kwa kutambua mchango wake wa kuwasaidia wakimbizi wa ndani nchini Yemen wakati wa mzozo, Jubran amechaguliwa kama mshindi wa tuzo ya UNHCR mwaka 2021 iitwayo Nansen Refugee Award, tuzo maarufu ya kila mwaka ambayo inawapongeza wale waliofanya kazi kubwa ya kujitolea kwa kusaidia watu waliohamishwa kwenye makazi yao na wale wasiokuwa na uraia. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Tuelekee Ufaransa ambako mahakama ya Paris leo imemhukumu rais wa zamani wa Ufaransa Nicolas Sarkozy kifungo cha mwaka mmoja jela baada ya kupatikana na hatia ya kufadhili kampeni haramu juu ya uchaguzi wa marudio aliyoshindwa mwaka 2012. Sarkozy mwenye umri wa miaka 66 anaweza asiende jela. Atakata rufaa juu ya hukumu hiyo, hatua ambayo inasimamisha hukumu hiyo, na jaji amesema anaweza kutumikia kifungo hicho akiwa nyumbani akifuatiliwa kwa njia ya kielektronic. Lakini hukumu ya pili kwa Sarkozy ni kuanguka kwa njia ya kushangaza kwa kiongozi aliongoza Ufaransa kutoka mwaka 2007 hadi 2012 na kubaki na ushawishi miongoni mwa Conservative. Hukumu hizo mbili zinaweza kumlazimisha Sarkozy kuchukua jukumu la busara zaidi katika uchaguzi wa rais wa mwaka ujao. Hakuwa amepanga kuwa mgombea, lakini kama mtu maarufu anatarajiwa kumuunga mkono mgombea wa chama chake. Waendesha mashtaka wamesema chama cha Conservative cha Sarkozy kilitumia mara mbili ya kiwango cha dola milioni 19.2 kinachoruhusiwa chini ya sheria ya uchaguzi kwenye mikutano ya kampeni na kuajiri shirika rafiki katika masuala ya uhusiano wa umma kuficha gharama hiyo. Hata hivyo, Sarkozy amekanusha kufanya lolote baya. Tukitoka hapo tuende kwenye taarifa nyingine ambapo waziri mkuu wa Italia Mario Draghi ametoa wito hii leo wa mataifa 20 tajiri duniani G20 kutekeleza ahadi zao za kupunguza kuongezeka kwa joto duniani kwa nyuzi joto 1.5 Celsius wakati wa mkutano wa viongozi wa kundi hilo mwezi ujao. Draghi amesema hayo alipokuwa anafungua leo Alhamisi mkutano wa siku tatu wa mawaziri wa mazingira mjini Milan ambao utawahusisha vijana wanaharakati wa kutetea kuzuia mabadiliko ya hali ya hewa ili kutayarisha ajenda ya mkutano wa viongozi wa dunia wa COP26 mjini Glasgow, Scotland.
If we want to be successful, all countries have to do their part, starting from the G20 ones.
Ikiwa tunataka kufanikiwa, basi nchi zote zinabidi kutekeleza jukumu lake, kuanzia mataifa ya G20.
The G20 includes countries that make up more than 80% of the world GDP and over 75% of the global emissions.
G20 ni pamoja na yale yenye kuwa na asilimia 80 ya uzalishaji jumla wa bidhaa duniani GDP na kutoa asilimia 70 ya gesi chafu. Wahusika wakuu na wachafuzi wote watakuwepo.
All major players, more than anything else.
Vijana wanaohudhuria mkutano huo wamesema wanataka viongozi kuwasikiliza na kuchukua hatua za dhati za haraka.
We now have to do it. We now have.
Elizabeth Wathuti kutoka Kenya ni mmoja kati ya wajumbe wanaohudhuria mkutano huo wa mawaziri.
Thank you very much, Mr. President, distinguished guests.
Barabara kabisa. Na hivi sasa basi ni wakati wa kupata burudani. Hebu tuangalie yaliyojiri leo katika dawati la burudani.
Designer wa Marekani Asha Levine amekuja na mbinu mpya kwenye fasheni kwa kutumia teknolojia ya kisasa kutengeneza mavazi mazuri kweli kweli kwa watu mashuhuri kote ulimwenguni. Kwa kutumia sayansi, uhandisi na biolojia, Levine anapata ubunifu wake kutokana na mazingira ili kutengeneza mavazi ambayo siyo ya kawaida. Levine ameamua kufanya mambo kwa namna tofauti kwenye tasnia hiyo yenye ushindani mkubwa. Hivi ndivyo anavyosema.
So the designs I like to bring
Mimi hujaribu kuleta vitu ambavyo watu watavifikiria katika wakati wa sasa. Hilo linafanyika kwa kutumia teknolojia pamoja na kusoma mambo kadhaa kutoka kwenye mazingira, na kama binadamu tunapenda mazingira pamoja na ngozi asilia.
and bring that as humans,
Tunafikiri tunaweza kwenda mbele zaidi ya manyoya au ngozi za wanyama.
what skin, what is the
Sasa tunaweza kujitengenezea ngozi zetu kwa kutumia teknolojia.
Mavazi ya kupendeza ya Levine yamevaliwa na wasanii maarufu, miongoni mwao wakiwa Lady Gaga, Lil Nas X na Nicki Minaj. Mavazi yake ya Tetra yana muonekano tofauti, anayevaa anaweza kudownload, kwa hivyo kubadili muonekano wa kila vazi. Miongoni mwa mavazi yaliyotengeneza ni nguo yenye ngozi inayofanana na mamba ikiwa na ua lenye karati 24 za dhahabu pamoja na jaketi ambayo Levine anasema inakaribia kufanana na mwili wa binadamu. Mcheza filamu Lori Loughlin amerejea tena kwenye jukwaa wakati akichukua nafasi yake kama Abigail kwenye series ya When Calls the Heart wakati wa season ya pili baada ya ile ya When Hope Calls inaonyeshwa kwenye network mpya kabisa ya GAC Family. Loughlin atakuwa kwenye season ya pili ya When Hope Calls, A Country Christmas itakayozinduliwa Jumamosi Disemba 18. Loughlin alitumikia kifungo cha miezi 2 jela baada ya kupatikana na hatia ya kutoa hongo ili binti zake wawili waweze kupata nafasi kwenye chuo kikuu cha kifahari. Mume wake ambaye ni designer wa fasheni Mossimo Giannulli naye pia alitumikia kifungo cha miezi 5 kutokana na hatia hiyo. Loughlin na Giannulli walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza mashuhuri kushtakiwa kutokana na hatia ya hongo, suala lililofichua namna wazazi matajiri wanavyotumia fedha na ushawishi wao kupata nafasi kwenye vyuo vikuu vya kifahari kwa ajili ya watoto wao.
Na wachora picha kwenye mji wa Sao Paulo, Brazil, wameshiriki kwenye tamasha la wiki moja kuonyesha kazi zao wakati wakijumuisha picha ambazo awali zilikuwa haziruhusiwi. Picha kubwa sana za kuta zilizochorwa kwenye majengo na ofisi pamoja na makazi ya watu katika mji huo. Hapo awali shughuli hiyo haikuruhusiwa na mara nyingi watu walikamatwa kwa madai ya kuharibu majengo ya watu.
Aqui no centro de São Paulo, essas pinturas elas são bastante significativas, porque as pessoas sempre correndo.
Picha hizi zina umuhimu mkubwa sana hapa mjini Sao Paulo, kwa kuwa watu wana shughuli nyingi na wala hawana nafasi ya kutembelea kumbi za maonyesho.
Então as pessoas não têm muito tempo para ir até o espaço onde tem, né, uma obra de arte.
Kwa kuweka picha kwenye kuta za majengo, inakuwa rahisi kwa kila mmoja kutazama.
Então, colocar isso, colocar qualquer comércio, colocar
Sasa hivi mchoro wa kwenye kuta ama grafiti umekumbatiwa na wengi, na wachoraji kama Holeisa Haraidne ni fahari kubwa kuweza kuonyesha kazi zao kwa umma huko Sao Paulo.
Naam, mtazamaji, na kabla hatujamaliza matangazo yetu, Idi Ligongo anatuletea taarifa za michezo kwa ufupi.
Klabu ya Barcelona inatafuta kocha mbadala wa kuchukua kiti cha Ronald Koeman kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Uhispania. Koeman amejikuta katika wakati mgumu sana ndani ya klabu hiyo baada ya kupoteza mechi ya pili hapo jana ya kombe la mabingwa barani Ulaya na kuiweka Barcelona katika wakati mgumu wa kuweza kusonga mbele katika mashindano hayo. Barcelona walitandikwa goli 3-0 na vijana wa Ureno Benfica, huku wakionyesha mchezo mbaya na kutokuwa na majibu kwa dakika 90 za mchezo. Koeman ambaye alikuwa mchezaji nyota wa Barcelona katika miaka ya mwanzoni ya 90 amesema mara kadhaa kuwa kikosi cha Barcelona hakiwezi kushindana na timu nyingine kubwa za Ulaya, lakini wachambuzi wa soka wanasema hajafanya vizuri katika timu hiyo. Majina ya watu wanaotabiriwa kuchukua nafasi yake ni pamoja na mchezaji nyota wa zamani wa Barcelona Xavi Hernandez, Andrea Pirlo, kocha wa sasa wa River Plate ya Argentina Marcelo Gallardo, pamoja na kocha wa sasa wa Ubelgiji Roberto Martinez. Bondia mashuhuri kutoka Ufilipino Manny Pacquiao ametangaza rasmi kustaafu ndondi, akiangazia zaidi mambo ya siasa. Pacquiao ambaye pia ni seneta nchini mwake ameamua rasmi kutandika glovu zake baada ya kuwa kwenye ulingo kwa miaka 26 akiwa amepigana mapambano 72 na kushinda 62, ambapo 39 kati ya hayo yalikuwa kwa knockout na ameshinda mataji 12. Ametangaza kugombania urais wa nchi yake katika uchaguzi mkuu ujao ambao wanatarajiwa kuwa na ushindani mkubwa. Ni mpenzi wa watu wengi masikini na aliondoka nyumbani kwao kaskazini mwa Ufilipino kwa meli kwenda mjini Manila kutafuta maisha akiwa kijana mdogo sana. Anasema hawezi kusahau kile ambacho ndondi imemfanyia kwenye maisha yake, lakini ni wakati wa yeye kuangalia mambo mengine kwenye maisha yake. Na timu zinazoshiriki ligi ya mpira wa kikapu ya Marekani NBA zimeanza kuingia kambini wiki hii kwa ajili ya kujiandaa na msimu ujao wa ligi hiyo. Kamera za wanahabari zimeshuhudia vijana wa Los Angeles Lakers wakiwa wameanza mazoezi na nyota wao akiwemo LeBron James. Vilevile timu ya Golden State Warriors imeshaanza mazoezi hayo pamoja na timu nyingine za NBA. Ligi hiyo kali na yenye kutazamwa na mamilioni ya watu duniani inatarajia kuanza tarehe 19 mwezi huu, huku maandalizi yakiwa tofauti na ile iliyopita ambapo kutakuwa na mashabiki ndani ya viwanja kutokana na watu wengi kuwa wamepata chanjo ya korona. Baadhi ya wachezaji kwenye ligi hiyo kama vile LeBron James wameshatangaza kuwa wameshapokea chanjo, ingawa bado ni hiari yao kuchukua au la.
Naam, tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili. Naitwa Mary Mgawe. Tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukrani sana kwa nasi hivi leo.